Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you are doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers who always come back to watch my videos. And for the new subscribers, please remember to subscribe, like, comment, and share my videos so that you can hit to the target of 100K subscribers. So guys, I'm very, yani, mi maisha imenichokesha, to be sincere and to be real. Mnawezaona vile mdomo yangu imekauka kutoka jana usiku hadi saa hii sijakula kitu yoyote. Not because sina ya kukula, but because of stress and depression. And guys, as you can see, mpaka nimeomba nguo za wenyewe, nimevalia nguo za wenyewe. Hizi si nguo zangu, hizi viatu ndio zangu nilitoka nazo jana. Cause Brighton the Pill alinifukuza, hakunipea anything totally. Hakuna kitu yote alinipea, hakunipea nguo, hakunipea, yani hakuna kitu nilitoka nao, nilitoka tu mimi na sistangu ndio akachukua mpaka mtoto wangu Avia Nabii. Sasa hivi vile nimekaa hapa, sijui mtoto wangu anaendelea aje, sijui kabisa, sijui hali yake vile iko. Mimi sijaenda kuomba malazi, yani malezi, kuomba yani kulala kwa mtu, ni siku ya kwanza hii Nairobi. Tena si eti najua na watu, mtu nimeenda kuomba kulala kwake ni YouTube, yani ni mtu nimekutana naye YouTube, nalala kwake. Ndio maana napost hii video nikiwa nje juu siwezi wapostia nikiwa kwa nyumba yake, juu pia naweza feel vibaya. Ama naweza ona like nimeenda kufanya vitu zistahili kwa nyumba yake. Sio kitu inani feel like I feel so bad. Hadi naongelelea imagine kwa barabara wakati kama huu. Brighton the Pill kenye unanifanyia, unanitreat kama mnyama. Unanitenda vibaya. Imagine the whole of me. Hadi mkiangalia guys, hii nguo si yangu, hii nguo ni kubwa. Mnaona nimefanya kuomba mtu. Nguo yenyewe ni kubwa kwangu, hainifit, hainifanyii nini. Naona mateso. Unachukuaje mtoto wangu, mtoto ambaye ako 1 year and 3 months? I have the right to stay with the baby. Utawezana mambo ya kulea mtoto juu umenifukuza, hakuna mtu wa kukusaidia karibu, maybe mwenye unaweza sema huyu atakuwa anakusaidia kwa mtoto. Mimi ndio nilisema like me guys, sitaki kukimbiza niende mambo ya police station, nitaenda kumreport. Najua wengine mnaniambia I take this case to the police, but I'm waiting for our mom to come. Hadi nataka guys, nitampigia saa hiyo na call tusikie vile atasema. Cause haina haja niharakishe kitu then nikuje nipate mambo itakuwa vile sikuwa natarajia. That's why nasema mimi sitaki kupeleka vitu haraka then nikuje kuregret baadaye. I want to go step by step, one on one. You see? Guys, aki mahali mko, just pray for me. I want peace of mind. Na vile wengi wenyu mnanichukulia, wengine mnasema eti niende kwetu. Ndaendaje kwetu nikiacha vitu zangu nyuma? Naenda kwetu like a nobody, leaving my properties along. How will that happen? Huko unajua vitu zako, you have the right to have them. Then someone is telling me, enda kwetu. Naenda kwetu kufanya nini? Like seriously, what I struggle for, niache tu iende hivyo, ni assume like I have nothing. Na ni jasho yangu nimesweat, I've sweat. Hiyo kitu nafai kuchukua like nisaidie nao mtoto wangu, nijisaidie mwenyewe na nisaidie familia yangu. Guys, yeah, you are telling me, okay, it's a good advice too. But mnaipeleka too much, you're taking it too far. Mi kitu napitia, I'm just pitying my baby mali yako. Because I don't understand, ama sijui the situation that yenye yako sahi. Because nikienda mtoto wangu alikuwa mgonjwa. Because meno zinamea, sasa nashindwa Brighton the PL kutoka niishi na wewe. Mimi sijiona tukikaa na Avi tuna interact na yeye. Tulikuwa unafanya is like ulikuwa unapeana pesa unasema afanyiwe hii na hii, lakini wewe mwenyewe hata hujui kutoa mtoto pampers hujui. So how is my baby surviving, to be sincere? How is she surviving? Tuongee tu kweli, ana survive aje? Hata guys mkiangalia sasa matiti yangu imejaa maziwa. Naumwa kabisa, naumwa. Watu wengine wanani advise, nenda kuuliza bishi yangu, mwingine ananiambia eti nikunywe madawa niache kutoka maziwa, lakini mi bado mtoto wangu ni mdogo, ako 1 year 3 months. Ndaacha aje kuchukunyanza aje kukunywa madawa na mimi siko ready kuachia mtoto wangu Nyonya. Nilikuwa nimesema mtoto ataacha kunyonya akiwa 2 years because maziwa ya mama inafanya mtoto akuwe strong. How now? Naumwa hadi sinajua kunapata naenda kuchukua ile kitu ya kupump maziwa na naeka maji moto nikaange at least ndio nisikie niko at least. Unajua maziwa ikimwagikia mtu vile huwa inanyuka vibaya. Can you imagine that? Na nafanyiwa hivyo kwa kuwa nimeng'ang'anya mtoto wangu, nimefanyiwa dhuluma ya kuchukuliwa mtoto. A very innocent baby. At least yeye ndio mtu mwenye alikuwa ananifanya at least ni smile. Sasa sina mtu yoyote. It's all about my baby. The only thing that I had, Brighton umechukua. Umechukua everything. Sasa sina anything at all, at all, at all. Umechukua zote kutoka kwangu. Why are you doing this? Why are you that much wicked? Mbona uko wicked namna hiyo? Lakini to be sincere, unafurahi nikikaa maisha kama hii ya mateso when you are just rejoicing, you are just feeling good. I don't know to say it's part of life ama niseme, I don't know what to call it. But one day, my tears of sadness will change and be tears of joy. That is what I believe in. Because now, maybe you're doing this to me because unaona like sina option, because una like unaona sina mwelekeo, but unaenda too much. Try to see my heart and see that mimi sitaki kupeleka vitu vile unapeleka. So if you are wise enough and if you love Aviana B as you say, just return that baby to me. Just return her, because as long as I'm suffering, Aviana B is suffering too. Because hata mtu anashindwa alilala aje kama hajanyonya, because Aviana B usiku anaamka ananyonya because she's small. How did she survive yesterday? Unanitesia pia mtoto. You are doing that to be sincere, and that is not good. If you have the love as a father, then stop making that baby to suffer. It's not good at all. And it won't help you. And stop. Stop doing that. You better stop it. For the heart you have and for the love you have for Aviana, just give me back my baby to me. I'm a mother. Hadi sasa tukiamua ni kupelekana mbele, I still love to stay with my baby. You're not the one who is going to be with her as long as I'm concerned. Na kama unajua sheria vizuri and be wise, just give the baby back to me. Just do that. For God's sake. For God's sake, I said sitaki kujistress nikaanza kufikiria mambo ingine. But ikielekea hapo kwa my baby, I'm not going to tolerate anymore. Utaniforce I go to other things zenye sikuwa nimeplan. But before that, let me just call your mom, I hear from her. Then after that, I'll know what to do. So guys, bye-bye for now. Let me make a call and I will just post that video to see how our mother talks about this is issue. So guys, bye bye, and please keep on subscribing tufike 100K subscribers. Nawapenda tena sana.